Hi my lovely. So guys, nilikuwa nawaambia aje, tuombee Senje sana na Wakenya wote wenye wako Uarabuni guys. Sometimes si rahisi. Imagine ukiwa Gulf, unajipatanga ukilia peke yako, unasikia kulia, unaenda tu kwa choo, unalia, unalia, at the end of the day unaenda unaoga uso, unarudi tena. So guys, me I understand Senje, hata mkiona analia hivyo, kuna time tu mtu anasikianga tu emotional, unajipatanga tu ukiwa emotional, ukifikiria kwanza familia yako yenye uliacha Kenya. So guys, hapa naona Senje akisema ati nakaa tu nafikiria kujimaliza, na tena nikikumbuka watoto wangu watabaki yatima wahangaike dunia nalia tu. I'm going through a lot but hakuna mtu anajua. Usinione kwa kamera nikiongea ufikirie niko sawa. Time niko kwa duvet nafikirianga tu kujimaliza. Mungu nilindie watoto wangu, bado ni wadogo, wapee nguvu na ujasiri. Guys, I'm praying for all Kenyans in Gulf countries. Mimi najua mnapitia mengi kwa Waarabu guys. Kumbuka huko guys, saa zingine mtu anasemanga sasa hapa hata hakuna mtu wa kuongea, hakuna jirani unaweza enda kwake ushare vitu na yeye. Hakuna, yani hakuna vile unaweza toka hapo useme kesho mimi naenda, hata kama naenda na miguu Kenya. Watoto wa Waarabu wanakuja wanamwaga manguo, wanakuonyesha madharau, wanakutemea mate. Ai, Mwarabu na yeye ndio huyo unafanya usafi, anakuambia urudie tena. Ai, dry spell nayo ndio hiyo inakugonga, unasikia kariba between kakitoa sauti kama gari ya ambulance ati vyu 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 vyu. Ai, na wewe saa hizo unataka tu packaging, unasikia tu, unataka kitu ingie hapo. Ai, ni uchungu sana, ni uchungu sana guys. Saa zingine unaenda tu unapata Mwarabu amejaza matisho zenye ziko na maspambu hapo kwa, yani unapata amejaza matisho zenye zimetumika, wametumia na bwanake. Unajua hao watu ni wachafu, wanatumianga matisho. Unapata matisho yamejaa kwa bedroom. Ai, manze nakwambia ni uchungu sana, ni uchungu sana. Unarudi kitchen, unarudi vyombo, unapata vyombo zote zimetoanishwa huko, ulikuwa umezipanga. Ai, ni uchungu sana guys. Saa zingine hata unaendanga hapo unapata ai, Waarabu wamekosana, kila mtu ameenda zake, madamu ameenda kwao, wewe umebaki hapo na bwana. Ai, mara bwana anakuambia usiende na bibi, mara bibi anakuambia kwa nini umebaki na mzee. Yaani unachanganyikiwa, unauliza unaenda wapi. Ai, at the end of the day unaangalia ile jina yenye imeandikwa kwa contract, unasema hiyo ndio utafuata. We, ni uchungu sana, ni uchungu sana guys. Ni uchungu sana kwa sababu wakati ambao unalipwa pesa zako manzi, unafanyishangwa kazi, unafanyiwa nini? Ai, unaenda kuitisha mshahara wako, wanakuambia bukra bukra bukura bukura. Bukra inafika, wanakuambia bukra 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 tena. Ai, na saa hizo watoto wako wanagojea chakula, hata wamefukuziwa school fees. Ni uchungu. Ni uchungu sana guys. So msionange mtu akilia muone kama ana fake. Sometimes ni kitu tu inakujianga mtu. So I understand Senje, sio yeye peke yake. In fact, she is our voice in Gulf countries. I really love this lady so much. Na bila kupoteza wakati, nataka niwasomee comments tuone vile Wakenya wanareactia hii post ya Senje. Kama aha, naona comments ni mingi. Kama Glando anamwambia, if you think you are going through a lot, remember Anabenta, if she's strong even you can. Bila Mungu life ya Gulf ni ngumu, so stressed. Mungu yuko sis, kemea hiyo pepo mbali sana. Hugs dear, but you are past that idea ya kujimaliza. If I tell you what I'm going through in this Gulf, unaweza sema heri wewe, but I thank God because I'm a strong woman. Imagine having 6 kids plus your mom, yet you don't have job here in Gulf. These kids, the first one is in Form 4. So imagine the fees and the upkeep plus fees ya hawa watano. I'm staying alone. I have to pay rent, bills, food, transport while looking for a job, surviving through part-time, and sometimes it's not hard there.
Like now haiko since hii vita ianze, and I will never lose hope until I make it in life. Hugs. Gulf life manzi is not for the weak. I feel you, Senje. Jikaze for those kids at home. But here to support Team Strong, cause been there for 5 years as a Kemboi, will always give you tight hugs. Kumbuka wakati unakuanga karibu ku lose hope, ndio Mungu anakuanga tayari kukubariki na chochote unahitaji. God's time is the best. Don't give up please. Tunajua ukiimagine umekaa Gulf miaka mingi alafu account ni zero na watu wanajua we ni boss. Ni lazima mtu alie, we understand. Tulisema ni kujikaza mam, jipee nguvu na ukumbuke kuita Mungu kila wakati, kutakuwa sawa. Mungu yuko dadangu, usiwahi fikiria kujiua hata kidogo. Senje, be strong, all will be well. Me too, but I trust in the Lord always. Hugs my baby, may God see you through mtoto wetu. Senje, be strong from 2022 dear, tulitoka mbali. Kwanza ni ujitie nguvu, alafu bila Mungu yote ni kama bure, na Mungu akulinde kila saa. Tulisema no giving up, endelea kujikaza, tulee watoto mama. Sometimes inabidi ujifanye uko sawa while completely you are not. Take heart, you are not alone. Be strong my sister, usife moyo, Mungu atusaidie. Senje, may God who sees in secret strengthen his hands on you, my sister. You don't deserve this. My dear sister, may God heal you. Na mwenye alikufanya uyapitie haya yote, Mungu apigane naye maisha yake yote. I can feel the pain, but this is not the end of your life. Omba Mungu, he will show you the way forward. I used to give such sad information every end month. If you know, you know what message is here. Hii Gulf si kurahisi. Be strong. Mungu mbele, tutashinda kila magumu, tuko wengi mama. Senje, uki lose hope na wenye tumeingia sasa hii Gulf tutafanya aje haki? Jipe moyo dada, yote yatapita, Mungu mbele. Mungu akupee nguvu waingo. Be strong for your kids dear, this too shall pass. Jipe nguvu my sister, hakuna mwenye ako sawa, kila mtu ako na mambo zake zenye zinamtosha. We are in the same situation. Sometimes huwa nasema nijimalize na mtoi, but nabaki kulia na kuambia God I fight my silent battles. So my sister, give everything to God and I know he is going to make a way. Mungu hawezi. Be strong mama, huku ni kujikaza tu. Usilie, tuko wengi, tuko na matatizo, ni kuomba Mungu asimame na sisi. Hugs mdaku wetu. Be strong for the sake of your kids. Na sisi mafans wako, we still need you to make us put smile on our faces. Sometimes ni ngumu, but don't give up Senje. Pole Senje, tunapitia mangumu but Mungu atasimama na sisi. Be strong dear, yenye unapitia ndio yangu, mimi nimechoka, kitu kimenishikilia ni watoto wangu tu, but I'm tired na hii life. Stay strong kwa ajili ya watoto wako please, ni mawimbi tu yatapita. Pole sana dada, put your trust in Jesus, he will comfort you. Remember everything comes to pass, don't give up. Be strong, tuko wengi tunapitia, lakini yote unasema Mungu ni mwenza yote. Pole darling, but usifikirie kujiua, tuko wengi in the same shoes, but we keep pushing because of our kids darling. Endelea kujitia nguvu, one day it shall be well. As a mom, this is the last thing to think about. So guys, achani tusimamishie hapo, alafu maoni yenu ni gani? Neno moja kwa Senje, mimi namwombea tu.